Mama.
Hallelujah.
Hallelujah.
That is here, hallelujah nzuri kwa Mungu.
That is the good hallelujah to God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Nawapenda sana wamama.
I love you so much, Mama.
Hallelujah.
Hallelujah.
Niwapenda nyinyi wapendwa wangu.
You are my beloved ones.
Hallelujah.
Hallelujah.
And we are going to say a hug, a holy hug of the Lord.
Tunaenda kuwa na kumbatio takatifu la Mungu.
A holy hug of the Lord.
Kumbatio takatifu la Mungu.
Just stand there and give me a hug. Oh, do like this.
Simama hapo ulipo mkumbatie, fanyeni hivi wote.
Wote fanyeni namna hivi, unipatie hiyo haga ya Mungu. Hallelujah.
Hallelujah.
Anipatie hiyo yangu, si ya mwenzako.
Ni ya kumbatia yeye.
Hey, hiyo yangu nipatie, aha, nipatie, aha, nipatie, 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 nipatie.
Mkumbatieni, kumbatieni.
Hallelujah.
Hallelujah.
Asante sana.
Thank you so much.
Tunaweza kaa.
You may have a seat.
Hallelujah.
Hallelujah.
I want to thank the Lord that again I'm here.
Napenda kumshukuru Mungu niko hapa tena.
I want to thank Mama Baraka and her whole team for organizing this meeting.
Napenda kumshukuru Mama Baraka na timu yake yote kwa kuandaa kusanyiko hili.
I want to thank the men of God, the bishops that have been here and ministering.
Napenda kuwashukuru watumishi wa Mungu, wachungaji ambao wamekuwa hapa wakituhudumia.
I've been blessed.
Nimebarikiwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
I'm going back in Uganda blessed.
Narudi Uganda nikiwa nimebarikiwa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Our ministry is the Ebenezer International Women Ministries.
Huduma yao inaitwa Ebenezer International Women Ministries, yaani huduma ya wanawake Ebenezer.
Hallelujah. When you read there in Samuel, First Samuel,
Ukisoma Samueli wa kwanza
chapter 7,
sura ya 7,
read there verse 11 and 12.
soma hapo mstari wa 11 na 12.
Somebody read there.
Mtu mmoja asome hapo 12.
First Samuel chapter 7.
Samueli wa kwanza sura ya 7
Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa 11 anasema,
Anza na 10.
anzia mstari wa 10.
mstari wa 10, hata Samueli alipokuwa akiitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli. Walakini Bwana akapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli. Nao watu wa Israeli wakatoka Mispa wakawafuatia Wafilisti, wakawapiga hata walipofika nchi ya Bethkari. Ndipo Samueli akatoa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebenezeri, akisema, hata sasa Bwana ametusaidia.
Hata sasa Bwana, from there is where we got the Ebenezer name.
Kutoka hapo ndipo tulipopata jina la Ebenezer.
Hallelujah.
Haleluya.
That from that point,
Kutokana na pointi hiyo
the Lord has helped us.
Mungu ametusaidia.
Hallelujah.
Haleluya.
The children of Israel
Wana wa Israeli
had been almost in captive by the Philistines
walikuwa katika vifungo, katika utumwa kwa miaka 20 chini ya Wafilisti, kwa miaka 20.
for 20 years. For 20 years. And these people of the Philistines mistreated them.
Na hawa Wafilisti waliwafanya vibaya,
They took all their food.
wakachukua chakula chao chote, walichukua kila kitu cha Waisraeli.
They took everything of theirs. Israel remained as if they didn't have a God.
Waisraeli wakabaki kama vile hawana Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
They had to eat in secret.
Walikuwa wanakula sirini.
Their gardens were swept by the Philistines.
Mashamba yao Fyekwa na Wafilisti.
But that one time, they came together.
Lakini hiyo mara moja walikuja pamoja wakamlilia Mungu.
They cried to God. Hallelujah.
Haleluya.
They cried to God.
Wakamlilia Mungu.
And when they cried to God, the prophet Samuel
Na walipomlilia Mungu, Nabii Samueli
brought a sacrifice and started offering to God.
akaleta sadaka, akaanza kutoa kwa ajili ya Bwana.
And when those people were coming together,
Na wale watu walipokuwa wakikusanyika,
the Philistines started fearing.
Wafilisti wakaanza kuogopa, wakaanza kulia,
They started crying. They started knowing those people now we cannot manage them.
wakaanza kuona hawa watu hatuwawezi tena.
Hallelujah.
Haleluya.
They started panicking.
Wakaanza kuogopa.
When they started panicking, the children of Israel, by the help of the Holy Spirit,
Walipoanza kuogopa, wana wa Israeli kwa msaada wa Roho Mtakatifu, baada ya sadaka walikimbia
after the sacrifice, they ran, and the Lord thundered.
na Mungu akawa pamoja nao.
The Lord came like a thunder.
Mungu alikuja kama radi.
Hallelujah. The Lord thundered.
Haleluya. Mungu alileta radi na watu wakakimbia, na wana wa Israeli walikimbia kwa haraka sana, wakawaua Wafilisti, waliwaharibu.
And these people ran. And the children of Israel, they ran very fast. They killed those people. They destroyed them. And that day, the children of Israel, they won the war.
Na siku hiyo wana wa Israeli walimshangaza Mungu, walimshangaza.
Hallelujah.
Haleluya.
That day, the children of Israel, they won the war.
Siku hiyo wana wa Israeli wakashinda vita.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And Samuel brought a stone and put it there between Mizpah and Bethel, and called it Ebenezer.
Na Samueli akaleta jiwe akaliweka hapo pale Mispa na Betha, akaliita Ebenezeri.
Up to now, the Lord has helped us.
Hata sasa Bwana ametusaidia.
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah. So for us as women of Ebenezer,
Haleluya! Sisi kama wanawake wa Ebeneza, sisi ni wanawake wa radi.
we are women of thunder. Hello?
Halo?
WGI?
WGI
Just Cuba. Ebenezer, women of thunder.
Ebeneza unasema wanawake wa radi.
Hallelujah.
Haleluya!
Ebenezer is women of thunder.
Ebeneza ni jiwe la radi, wanawake wa radi.
We thunder against our enemies.
Tunaleta radi. Tunaleta radi kinyume na adui zetu.
Hallelujah.
Haleluya.
We thunder against our enemy.
Tunawaletea radi ya adui zetu.
We run against them.
Tunakimbia kinyume nao.
We never leave an enemy not never finished.
Hatumwachi adui akiwa hajamalizwa.
The enemy will finish you.
Tunakumaliza adui.
Hallelujah.
Haleluya.
Eh? We finish the enemy.
Tunamaliza adui.
Tunamumaliza huyu adui wa mama. Tunamumaliza huyu adui wa mama, tunamumaliza.
We finish the enemy. The enemy of a woman, we finish them.
The moment we finish the enemy,
Tunapomaliza kummaliza huyu adui, tunamwambia adui, leta mwingine.
we tell the enemy, bring another one. Hallelujah.
Haleluya.
Bring another war.
Leta mwingine, leta vita nyingine.
Yeah, bring it.
Leta.
Because an enemy of the children of God, if you don't finish him, he will forever come and mistreat you.
Kwa sababu adui wa watoto wa Mungu, usipommaliza siku zote atakuja kukuonea milele.
Hallelujah.
Haleluya.
If you don't finish the enemy of poverty,
Usipomaliza adui wa umasikini,
I'm telling you, the enemy of poverty will finish.
nakwambia adui wa umasikini atakumaliza.
Hallelujah.
Haleluya.
Finish that enemy of poverty and tell him, come again.
Mmalize huyo adui, adui wa umasikini, na umwambie njoo tena.
Hello, come again.
Halo, njoo tena.
Utaniona, nitakupiga, nitakupeleka.
Utaniona. I will beat you. I will take you away.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nitakupeleka yoyote.
I will take you anywhere.
Nitakupiga and I will kill you until I finish you.
I will beat you na nitakuua mpaka nikumalize.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We your enemy of sickness,
Huyo adui wa magonjwa
we beat you to the end.
tunakupiga mpaka mwisho, mpaka tunapokumaliza hatupumziki.
Until when we finish you, we don't rest. Hallelujah. We finish you completely.
Haleluya. Tunakumaliza kabisa.
After finishing you, we beat you, we take you out of our life.
Tukikumaliza tunakupita.
Hallelujah.
Haleluya.
Na
You, I tell you, you are finished.
tukikumaliza na kuhakikishia umeisha.
Come again.
Tukikumaliza na kuhakikishia umeisha.
Bring another one.
Leta mwingine.
Praise the Lord. We don't rest with war.
Hatupumziki na vita.
Hallelujah. We don't rest with war.
Haleluya. Hatupumziki na vita.
Because we have to finish the enemy
Kwa sababu tunatakiwa kummaliza adui mpaka Kristo atakaporudi tena.
until when Christ comes back. Hallelujah. Christ has to come back.
Haleluya. Yesu anatakiwa arudi.
Then our war with the enemy will end.
Ndipo vita yetu na adui itakapoisha.
Woman of God today, if you don't overcome the enemy,
Mwanamke wa Mungu leo, kama usipomshinda adui,
he will mistreat you
atakuonea, ataonea watoto wako, atamuonea mume wako, ataonea biashara yako.
and mistreat your children and mistreat your husband and mistreat your business and mistreat everything that concerns. I died with a baby.
Na nilikufa na mtoto.
Hallelujah. That time I was pregnant.
Haleluya. Wakati huo nilikuwa mjamzito.
He was scared.
Aliogopa.
Hallelujah. He went and told some women.
Haleluya. Akaenda kuambia baadhi ya wanawake, akawaambia ombeni na mimi,
He said, pray with me. I saw my wife died.
nimemwona mke wangu akiwa amekufa.
And I saw two coffins out of my house.
Nikaona majeneza mawili nje nyumbani kwangu, mmoja la mtu mkubwa na nyingine ni ya mtoto mdogo.
One for a big person and one for a small child. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And these women started praying.
Hawa wanawake wakaanza kuomba.
Hallelujah.
Haleluya.
But surprisingly,
Lakini cha kushangaza, nilijifungua salama.
I delivered well. Hallelujah.
Haleluya.
I delivered well.
Nilijifungua salama.
And even the labor was very short.
Hata uchungu ulikuwa mfupi sana.
It was about 15 minutes.
Ilikuwa kama dakika 15 hivi.
Hallelujah.
Haleluya.
Because me, I prayed to the Lord from the first baby I delivered at the gate of the theater.
Mimi nilimwomba Mungu kwanza yule mtoto niliyemzaa pale nje leba mpaka watatu.
You remember that story?
Nakumbuka hiyo hadithi.
From that day when I delivered that baby,
Kuanzia ile siku nilipojifungua yule mtoto, kwa sababu nilikuwa na uchungu kwa muda mrefu sana.
because I was in labor for a very long time. So after that, I told God in prayer,
Baada ya hapo nikamwambia Mungu katika maombi,
if you want me to have children for you,
kama unataka niwe na watoto kwa ajili yako,
I told Jesus, if you want me to have children for you,
nilimwambia Yesu, kama unataka niwe na watoto kwa ajili yako,
I must have a short labor.
natakiwa niwe na uchungu mfupi.
Hallelujah.
Haleluya.
Not more than 30 minutes.
Sio zaidi ya nusu saa.
If you give me long labor,
Ukinipa uchungu wa muda mrefu,
then I should stop with one baby.
ni basi nitaishia mtoto mmoja.
This is enough.
Hii inatosha.
This is enough with long labor.
Hii inatosha.
Hallelujah.
Haleluya.
So each time I had a pregnancy,
Kwa hiyo kila wakati nikiwa mjamzito nilimwambia Yesu,
I told Jesus, again the baby for you.
tena mtoto kwa ajili yako.
You hear?
Unasikia?
The baby for you.
Mtoto wako huyu.
Short labor, Lord.
Uchungu mfupi Bwana.
Hallelujah. Short labor.
Uchungu mfupi.
Hallelujah. So this time round,
Haleluya. Mpaka sasa hivi
I got a 15 minutes labor.
nilipata uchungu wa dakika 15.
15 minutes.
Dakika 15.
Hallelujah.
Haleluya.
My husband has never seen that.
Mume wangu hajawahi kuona hicho.
That child was my fifth child.
Yule mtoto alikuwa mtoto wangu wa 5.
Hallelujah.
Haleluya.
But the third
Lakini mtoto wa tatu nilikuwa kama natoka nje.
child, I was like getting out. Then I had something funny.
Nikasikia kitu cha kuchekesha.
Then I come back at the house.
Nikarudi ndani.
Then I fell on the bed.
Nikaanguka kitandani.
My husband started praying.
Mume wangu akaanza kuomba.
I said, no, don't pray.
Nikamwambia au usiombe.
Then all of a sudden I felt labor.
Baada ya muda mfupi nikasikia uchungu.
And the labor was here.
Na uchungu ulikuwa hapa, uchungu ulikuwa hapa.
The labor was here. When the house together,
Tulikuwa wote wawili nyumbani.
I told my husband, put your hands here.
Nikamwambia mume wangu, niwekee mikono, weka mikono, kinga mikono, weka mikono.
Put your hands. Put your hands. Hallelujah.
Haleluya.
In minutes, the baby was in his hands.
Baada ya dakika chache mtoto alikuwa mikononi mwake.
Amen.
Amen.
That was scaring to him.
Hiyo ilimtisha sana.
He said, never again.
Akamwambia usirudie tena.
You deliver at home.
Usirudie tena kuzalia nyumbani.
Never again.
Usirudie tena.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But the thing is, that God had answered prayer.
Lakini ni kitu ni hivi. Mungu alijibu ombi.
The Lord had answered prayer of short labor.
Mungu alijibu ombi ya uchungu mfupi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When we pray like this, God answers and God hears.
Tunapoomba wanawake, Mungu anajibu na Mungu anasikia.
Hallelujah. It doesn't matter where you are, whether you are praying on the road, whether you are praying cooking, whether you are praying where,
Haleluya. Haijalishi wapi ulipo, au unaomba barabarani, au unaomba huku unapika, au unaomba mahali popote,
but you must be a woman of thunder.
lakini unatakiwa kuwa mwanamke wa radi.
Woman of thunder.
Mwanamke wa radi.
You'll have to thunder.
Unatakiwa kuleta radi.
Hallelujah.
Haleluya.
These things of good prayers,
Haya, hivi vitu vya maombi mazuri
it doesn't happen here.
havitokei hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
Our theme, Zechariah 10:1 said, you ask the Lord of latter rain,
Tulisoma Zakaria sura ya 10 mstari wa 1, anasema omba mvua za masika, ataleta mawingu.
and he will make clouds. He will make clouds. You think he will make clouds when you are quiet?
Unafikiri ataleta mawingu wakati umenyamaza?
You think he will make clouds when you are sleeping on the bed?
Unafikiri ataleta mawingu wakati umelala kitandani?
Eh? You have to say something.
Unatakiwa useme kitu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
So I was telling you this.
Kwa hiyo nilikuwa nawaambia hivi.
So this time round, I delivered well.
Sasa hivi
We reached the hospital within 10 minutes.
nilifika hospitali baada ya dakika 10.
And doctor told me, you stay here.
Daktari akaniambia subiri hapa.
I told him, doctor, I didn't come to visit you.
Nikamwambia daktari, sijaja kukutembelea.
I didn't come to visit you.
Sijaja kukutembelea.
Hallelujah. I've come to deliver the baby.
Haleluya. Nimekuja kujifungua huyu mtoto.
He said, okay.
Akasema sawa.
He was annoyed because I was rude.
Alikuwa anakasirika kwa sababu nilikuwa mkorofi.
Because I knew the pain was much.
Kwa sababu nilikuwa najua uchungu ni mkubwa.
So he told me, okay, go there on the bed.
Akamwambia nenda daktari, mtoto yuko hapa anatoka.
Baby here. Hallelujah.
Haleluya.
And we had finished.
Tukamaliza.
Hello?
Hello.
That is, it is very, very sweet to be a friend of God.
Wanawake ni kitu kitamu sana kuwa rafiki wa Mungu.
It is very sweet.
Ni kitu kitamu.
You look at what he does and you wonder, where is this God?
Unaangalia vitu anavyovifanya, unashangaa huyu Mungu yuko wapi?
Hallelujah.
Haleluya.
Because God was my friend.
Kwa sababu Mungu alikuwa rafiki yangu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I'm still continuing on that theme.
Bado naendelea kile kile kitu.
Being close to your God and being his friend.
Kuwa karibu na Mungu wako na kuwa rafiki yake.
So that you don't struggle.
Ili
You don't struggle in prayer for long, long prayer
usihangaike na maombi marefu sana kabla hujapata majibu.
before you get answer. Hallelujah.
Haleluya.
So after hospital,
Kwa hiyo baada ya hospitali
my husband still believed I'm going to die.
mume wangu akaamini kuwa bado naenda kufa.
Hallelujah.
Haleluya.
So the women came to my house and told me, they have told us
Kwa hiyo wale wanawake wakaja nyumbani kwangu wakaniambia kwamba wametuambia
that there's a vision.
siendi kufa.
I'm not going to die.
Siendi kufa.
Your word is said, I will live and declare your works.
Neno lako limesema nitaishi na nitasimulia matendo yako.
I will live and declare your works.
Nitaishi na kusimulia matendo yako.
Hallelujah.
Haleluya.
I will live and declare his works.
Nitaishi na kusimulia matendo yake.
You are living to do what?
Wewe unaishi kufanya nini?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Give God a reason why you want to live.
Mpe Mungu sababu kwa nini unataka kuishi.
Give him a reason why you want to live.
Mpe sababu kwa nini unataka kuishi.
Give a reason why you want money.
Mpe sababu kwa nini unataka pesa.
Give a reason why you want a car.
Mpe sababu kwa nini unataka gari.
Give a reason why you want your husband to excel.
Kwa nini unataka mume wako aende juu?
Hallelujah.
Haleluya.
Maybe you just want to feel good.
Labda unataka tu ujisikie vizuri.
If God is not profiting in your life,
Kama Mungu hafaidiki na maisha yako,
there's no reason why you should live.
lakini hamna sababu ya wewe kuendelea kuishi.
Hello?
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 If God is not In your living,
Kama Mungu hafaidiki na maisha yako,
there's no reason why you should live.
hamna sababu ya wewe kuishi.
You should pack and go back to heaven.
Unatakiwa ufungashe mizigo yako uende mbinguni, muda wako umeisha.
Your time is over. Hey, you are hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. But me, I told him,
Haleluya. Lakini mimi nikamwambia lazima niishi na kusimulia matendo yako.
I must live and declare your works. I must live and go world.
Lazima niishi na kwenda duniani.
I must live and declare your good works.
Lazima niishi na kusimulia matendo yako mazuri.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Haleluya.
Here I am.
Niko hapa.
I haven't died.
Sijafa.
Hallelujah.
Haleluya.
30 years down the road, I haven't died.
Miaka 30 imepita, sijafa.
Hallelujah. But I am still on declaring the works of the Lord.
Haleluya. Bado nipo naendelea. Naendelea kukiri matendo ya Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm still on.
Bado naendelea, bado nipo hai, nasimulia kazi za Bwana Mungu.
I'm still alive, declaring the works of the Lord. Whew. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You read Esther chapter 7, verse 1 to 3.
Soma Esta sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Hallelujah.
Haleluya.
Somebody read for us in Swahili.
Mtu mmoja asome kwa Kiswahili.
Hey?
Esta sura 7 mstari wa kwanza. Basi mfalme na Hamani walikuja kula karamu pamoja na Malkia Esta. Mfalme akamwambia Esta tena siku ya pili, pale pale penye karamu ya divai, Malkia Esta, dua yako ni nini? Nawe utapewa. Na haja yako ni nini? Hata nusu ya ufalme utafanyiziwa. Ndipo Malkia Esta alipojibu akasema, Mfalme, ikiwa nimepata kibali machoni pako, na mfalme akiona vema, nipewe maisha yangu kuwa dua yangu na watu wangu kuwa haja yangu.
Her Majesty, and it pleases you, grant me my life. This is my petition, and spare my people. This is my request. Hallelujah.
Haleluya.
Grant me my life.
Nipe maisha yangu, nipe uhai wangu.
Grant me my life. Hallelujah.
Haleluya.
And let my people live.
Na uache watu wangu waishi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Esther's people were God's people.
Watu wa Esta walikuwa watu wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And Esther's people
Watu wa Esta
was God's children.
walikuwa watoto wa Mungu.
Esther's people was God's chosen nation.
Watu wa Esta ilikuwa ni taifa teule la Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Woman.
Mwanamke.
Hallelujah. They say we ask for the rain.
Haleluya.
You are asking for the rain for yourself alone
Wamesema tuombe mvua. Unaomba mvua kwa ajili yako peke yako au kwa ajili ya watu wa Mungu?
or for God's people? Hallelujah.
Haleluya.
You are asking things for only your church
Unaomba vitu kwa ajili ya kanisa lako tu au kwa ajili ya huduma yote?
or for the whole ministry? Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Jesus wants women
Yesu anataka wanawake.
that